Shoga, endelea kuvaa umbea mwenzangu.
Pata viungo ya pilau na chai na iliki mdalasini.
Bwana umbea.
Ah, dada zangu, karibuni. Kuna viungo, kuna stili waya hapa.
He, we kaka, kwani hiyo ndo salamu au mwana sisi tumekaa hapa kwa ajili ya viungo vyako?
Shoga zangu, ndivyo mnamuelewa huyu kaka. Kazi anayofanya naye mwenyewe hata afana nini. Pengine hata ilijua ndio linalofanya linamchakaza kiasi.
Yaani bora angekuja kwa Mwajuma akafunza kusokota rasta.
Na kweli shoga yangu, tunaona saluni nyingi za kike unakuta wakaka wanajua kusuka kuliko maelezo.
Eh, kweli.
Ila maisha haya.
Jamani, mnahitaji viungo au hamuhitaji?
He, we kaka, kwani hutuelewi au mpaka tuongee na makalio?
Mbona makalio?
Kwa uso tu. Tulia nyumbani kwako na mkeo. Usitafute biashara nyingine. Nani sikia?
Eh, babu, subiri. Kwani Tunajua kwani mikono
Jenga mtoko shoga yangu.
Taratibu
subiri basi.
Kuvumilia, nasubiria subira mara aje aje ah, oh, ah, nitetee, nitetee, oh.
Kwani hichi nini? Mbona kinang'aa sana? Si ni pete hii? Mbona inawaka sana? Oh, itakuwa dhahabu hii. Ndiyo. Sasa hapa inabidi nipeleke kwa Sonara. Ya, naweza nikapata hela. Ndiyo, walau naweza nikampunguzia mwenye nyumba yangu kodi. Sasa si Sonara atataka pesa? Nina pesa kweli ya kutosha kubadilisha hii? Wacha tuone.
Asante sana kwa kunisaidia kurudi duniani na kuahidi nitakusaidia maisha yako yote kijana. Haya, geuka nyuma utazame hizi pesa. Ni pesa kidogo sana, lakini zitakusaidia katika matumizi yako. Hivyo basi, zichukue ukalipe madeni yako, kisha urudi tena hapa.
Mimi ndo naenda.
Jamani, karibu tena.
Sasa hapa nadhani tumekuwa marafiki.
Ndiyo kijana wangu. Sasa hivi sisi mimi na wewe tumekuwa marafiki.
Nashukuru. Kikubwa zaidi ni kwamba nimekupatia pesa zako, alafu nimekupa na fidia. Yaani
nafurahi sana kwa sababu umeniletea pesa zangu, umenikabidhi mpaka na fidia umenipatia. Nikwambie, nikukabidhi ile nyumba. Chochote kitakachotokea pale ndani basi itakuwa jukumu lako. Unajua ukichelewesha pesa na kwamba mimi ndo nakuwa na wakati mgumu, maana kuna pipe za kutengeneza, kuna nini za kurepea. So mimi ndo nakuwa nateseka. Ila kwa kuwa umenikamilishia kijana wangu, hamna tatizo.
Shukrani mama.
Leo siku hizo pesa umeziiba.
Hamna bana. Mimi namuogopa Mungu, siwezi nikafanya kitu kama hicho.
Kweli. Nafurahi sana.
Sawa mama, nashukuru.
Okay, sawa, mimi nimekukabidhi nyumba, chochote kitakachotokea basi utanijulisha.
Sawa. Shukrani.
Sawa, karibu tena.
Ah.
Yaani huyu Mungu wake ni mzuri sana, maana ana bahati sana. Mimi nilikuwa naenda huko huko. Haya bwana.
Mpe na wewe.
Jamani, hao watoto wamevurugwa. Tajiri? He, umekuwa tajiri. Hey. Mbona tajiri? Mtoto anafurahishwa. Na wenyewe wameshadanganywa kwamba yule ni tajiri.
Yaani hivyo vipipi.
Huo utajiri vile ameutoa wapi?
Kwanza mbona ajabu? Kama tajiri kiagawa hela. Mwaga apite. Kuwadanganya watoto.
Tupe pesa. Unaona? Haiko na pesa huko.
Hizo hela zitolewe wapi ndugu yangu?
Tajiri, wadanganya hao hao watoto. Hana hela.
Hana kitu. Hizo hela zitolewe wapi? Kazi yake yenyewe ndio hiyo.
Ya kuuza
Vifaa gani vya kupikia pilau. Watu wasipopika chai kwake analala njaa.
Sasa ni hivi baba, hauna hela. Alafu sisi wenye uelewa kama sisi tunaelewa wewe hauko na pesa. So wadanganya hao hao watoto. Kwa pesa gani wewe mpaka wanaita wanadanganya watoto na hela na hela, kwa hela gani wewe? Hapo utaishia kuwa masikini tu kama sisi.
Na bado
Mpauko muona kwanza alivyovaa vile ana haja kuwa tajiri.
Mweka mjini anakula, wanavaa visepe.
Endelea kuwadanganya hao watoto kuwa ni tajiri, lakini sisi wenyeji zetu tunakuelewa
Tunakujua fika kwamba wewe muuza viungo vya chai
na vya pilau.
Mbona tajiri?
Bado. Tajiri Mzee Fundi, tajiri Mzee Fundi, tajiri
Sasa hizi una enjoy sana.
Oh, sana yani. Kiukweli kitu ambacho kinanifurahisha ni vile ambavyo mimi na watoto wangu tunaishi maisha mazuri sana. Yaani hicho kitu kinanifanya nafurahi sana.
Yes. Hicho ndo kitu ambacho nilikuwa nakipambania siku zote. Nataka muishi kwenye maisha fulani hivi mazuri ya kuenjoy.
Bravo.
Sense.
Ah, ila mume wangu kuna jambo linanitatiza.
Jambo gani tena?
Unajua jana umerudi umelewa sana. Na sio kawaida yako wala sijakuzoea hivyo. Yaani unarudi tu umelewa kiasi cha kupindukia. Alafu mume wangu, sasa hivi tuna watoto. Ukiangalia Isaya sasa hivi ameshakuwa mtu mzima, anaelewa kila kitu unachokifanya. Kiukweli tutakuwa tunawalea watoto kwenye mazingira gani? Sijapenda kabisa.
Nilikuwa najipongeza. Si unajua tumepata utajiri, sasa tuna pesa. Nilikuwa najipongeza tu kidogo.
Kwa hiyo unamaanisha nini kusema unajipongeza? Yaani kurudi nyumbani umelewa kiasi cha kupindukia?
Achana na hayo. Ngoja niwahi kazini.
Ah, mume wangu. Mbona siku hizi unapenda kunikatili kiasi hiko? Yaani unipi kabisa nafasi ya kuongea na wewe. Hivi hujui kwamba kama mke wako ndo mwenye madini na mawazo mazuri ya kukupatia? Unavyokuwa unanikatili namna hiyo unanikosea mume wangu.
Usijali. Ndio maana tumefanikiwa kwa sababu ya ushauri wako na vitu vyako unavyofanya.
Ehe, hapo hapo kwenye matumizi. Unajua siku hizi kuna kitu sielewi. Tunakula vizuri, tunavaa vizuri, na wewe hadi unakunywa hadi kupindukia. Hivi hizo pesa zote za haya matumizi zinatoka wapi?
Wakati nazurura katika pilika pilika zangu za kuuza ule viungo, niliwaona vijana walikuwa watatu wakiwa wamebeba begi na wakawa wanalificha kichakani. Nikawanyatia baada ya kuondoka wale vijana, nikaenda kuliangalia lile begi. Oh! Kichwa changu kilistimulate. Yaani pata joto. Nikakutana na pesa.
Wow.
Tena pesa haswa.
Kwa hiyo usiniambie haya matumizi yote ni kwa ajili ya hizo pesa.
Yeah.
Sasa hizo pesa ziko wapi?
Nilihofia kwamba wanaweza wakanipokonya au nikaonana nao au nikakutana na vibaka wote, nikaona niziweke sehemu salama. Nikaziacha kwa rafiki yangu mmoja hivi Dani.
Kwa hiyo mume wangu, haya maisha unavyoona tunaishi magumu. Kweli unapata pesa, unachukua unampelekea huyo rafiki yako. Kwa hiyo inamaanisha mimi uniamini mke wako, si ndio?
Hapana, nakuamini tena haswa, tena haswa kabisa. Ila ni kwamba kwa ajili ya usalama wa fedha zetu, hata hivi huu mguu ulikuwa naenda huko kuzifuata pesa.
Hongera sana mume wangu. Yaani kiukweli haya maisha tena ya shida yote. Bye bye. Okay mume wangu, ila nakusihi unavyoondoka hapa, nenda kwa huyo rafiki yako.
Asante.
Hakikisha unarudi na hizo pesa hapa. Si unanielewa mume wangu?
Asante sana Pete. Umeniheshimisha na kunirudishia heshima yangu. Sikujua kama utakuwa mwema kwangu, ila hakika nimekupenda kweli. Pete, Nashukuru kwa kidogo ulichonifanyia. Naamini nitakutunza, utanitunza, utaniheshimisha zaidi. Huenda nikawa bilionea. Ah, Pete. Nakupenda sana. Ah.
Mume wangu.
Asante.
Bwana unifanye kusudi, kusudi langu niyatende yaliyo mema Baba, je, ni jema Baba kuyatenda ya dunia, mguu mmoja kwa shetani.